Mheshimiwa Lowassa amesema hayo alipokutana na viongozi hao walipomtembelea ofisini kwake Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Let's prove a point kwamba we can do better than CCM. Tuithibitishie dunia na wa Dar es Salaam kwamba tunaweza kufanya vizuri kuliko CCM na tunaweza kufanya vizuri zaidi, tukawa mfano. Naomba mfunge macho, mthubutu, dare it, thubutu, mthubutu kwamba kama ulivyosema na maeneo mnayajua, hebu yafanyeni, fanyeni. Mimi nataka mwanze na maeneo yafuatayo. Kwanza, mapato. Kinondoni bwana, you are the richest. Rich, lakini hamkusanyi mapato hayo.
Aidha, kiongozi huyo ameonyesha kuguswa na zoezi la bomoa bomoa ambalo limetangazwa na serikali na tayari baadhi ya nyumba zimekwisha kubomolewa.
I'm only asking the government and whoever is responsible to do it with the human face. Kwa vigezo vyote wanavyotaka, fanyeni kwa uso, si kama ni Kiswahili sahihi, with the human face, uso wa binadamu, tafadhalini. Whatever you do, whatever right you do, uhalali wa kazi yenyewe usiokuwa uhalali, fanyeni kwa sura ya kibinadamu. Let's do it with the yes, watu wanavunja sheria, yes, sheria zitekelezwe, yes, unafuata utaratibu, yes, lakini please with the human face. Mambo haya yanatuvunjia heshima sana duniani.
Kwa upande wake, meya wa Ilala Mheshimiwa Charles Kuyoko amesema atahakikisha anaziba mianya yote ya rushwa katika manispaa hiyo, huku meya wa manispaa Kinondoni Mheshimiwa Boniface Jacob akisema atahakikisha migogoro ya ardhi inakwisha.
Kwa hiyo hata wakurugenzi wanataka mabadiliko, wameahidi watanipa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo naamini ile speed tunayoitaka, viwango tunavyovitaka vya kuleta mabadiliko na kudhibiti ile mianya ya rushwa na ufisadi itafanyika kusudi miradi iliyokusudiwa kuwafikia wananchi iweze kufanyika.
Tunapokea mapato makubwa kuliko halmashauri zote Tanzania. Lakini si kweli kwamba ni 100% za mapato ambazo zinafika hapa tunazihesabu. Bado kuna mianya ya wajanja wachache ambao mapato bado yanapitia mikononi mwao. Bado nimepata taarifa kwamba tuna billboards, tuna parking. Billboards ni ushuru wa mabango, tuna ushuru wa maegesho, lakini vile vile tuna ushuru wa masoko. Mpaka leo hii Kinondoni bado ushuru huo unapitia mikononi. Kwa kuziba mianya ni kufanya sasa kila mtu zile hela zipitie katika system ambayo itakuwa ni ya electronics ili kudhibiti mapato hayo.
Manaibu mamea wamemshukuru Mheshimiwa Lowassa na kusema kuwa wameweza kupata mafanikio yote hayo mpaka kuweza kuwa na halmashauri mbili katika jiji la Dar es Salaam ni jitihada za matokeo na ushauri mzuri waliopata kutoka kwa kiongozi huyo.
Na ametuondosha woga hadi tunafika hapa. Nisisite tu kusema bila yeye tusingefika hapa tulipo. Leo tuna meya, tuna manaibu meya. Kwa Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu na ampe siha njema mzee wetu. Na tunataka tumwahidi kwamba tutafanya utumishi uliotukuka.
Kulifanyia kazi na hatimaye mabadiliko yamepatikana, na tunaamini mabadiliko yatapatikana katika halmashauri zetu zote hizi mbili na kupitia jiji pia. Wananchi wategemee mabadiliko ya mafanikio katika mji wetu wa Dar es Salaam na nchi kwa jumla, na hatimaye hata 2020 hiyo, Mungu akijalia, mzee wetu akisimama, basi mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Ni katika mkutano huu ambapo manaibu meya na mamea katika manispaa ya Kinondoni na Ilala wamemtembelea kiongozi huyo ambaye alikuwa ni mgombea urais kupitia chama cha Chadema, ambapo kiongozi huyo pia amewapa changamoto mbalimbali ikiwemo kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa safi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.